My mom wasn't there, my dad died later on. So shosho yangu alinifukuza home. That was my very first time I started to hustle. So literally mi nilianza kuhustle immediately after I did my form 4. I remember I was at 19 years old. So sahii mi naweza make 42K na sijaajiriwa. Kitu ilifanya nianze hii hustle, I wanted to be my own boss. Mi napenda social media sana. Nilikuwa najiuliza hii pesa watu make online ni gani? So nikaona best yangu anaitwa Daisy. So Daisy aliona nywele online, akapost, "Nani anauza hii nywele kwa Kilimani Moms Marketplace?" The whole day nobody answered. And I was like, so this hair is not even there. So nikachukua simu tu, nikaona anaziita ombre. So nilisearch ombre braids Kenya. So nilitafuta nani anauza hizo braids Kenya. Nipata namba ya mama anaitwa Betty. Akanitumia colors, nikajua bas. Huyu akona mingi. Nikapigia Daisy, akaniambia, "Okay, niletee nne tao." Nikasema bas, hustle ni ino, hustle ni hii. So mimi kwanza hii biashara nilianza na 1600. So nikanunua nywele, nikapelekea client, nikapata faida, nikarudisha yangu, nikaeka faida kwa mfuko. You can tafuta like thao mbili, source the product, go buy the product with your own money. Mkizoeana na supplier wako, utamwambiaga, "Ah, sina do leo, nipe nywele nipeleke na kuletea do." Kufikia watu wengi, you advertise through buy and sell market groups. So this one is one of the strongest way to get clients. So to keep them, to attract them, post good photos. Akiitisha, "Let me see the photo of the actual product," mpigie, mtumie. Kuhusu delivery, unahitaji availability. If you're not around, unahitaji mtu anaweza deliver on time. If you want to be your own boss, you can be motivated to do online business.